Oh yes. Karibu sana kwa channel yako pendwa, channel ya Mod TV. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mwaka huu wameamua kufanya kweli katika suala zima la usajili. Japo wamesema kwamba hawatafanya mabadiliko makubwa katika kikosi chao, ila wataangalia sehemu ambazo zina mapungufu kutokana na ripoti ya kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tukinukuu maneno ya mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Mwina Seif Kaduguda, amesema kwamba kwa sasa Bongo hawana mpinzani, kwamba wanajiandaa na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Zilivuma tetesi nyingi kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanamwania mshambuliaji kutoka ZESCO United Jesse Were, lakini kwa sasa mazungumzo yamefikia patamu bana, kwamba mshambuliaji huyo suni tu atatangazwa na Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuitumikia klabu hiyo. Jesse Were ni mshambuliaji wa ZESCO United ambaye ni raia wa Kenya. Kwa sasa ana miaka 31, amezaliwa mwaka 1989. Huyu ni raia wa Kenya bana. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi wameamua kuboresha katika safu yao ya ushambuliaji, ambapo Jesse Were atawasaidia Meddie Kagere na John Raphael Bocco, ambapo ikumbuke kwamba Jesse Were huyu ni mzoefu bana katika mashindano makubwa, huyu ana uzoefu mkubwa kabisa. Kwa hiyo Simba hawajakosea katika scouting yao kumtafuta striker huyu kutoka katika klabu ya ZESCO United. Na tukiangalia kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara, timu inatakiwa isizidi wachezaji 10 wa kigeni katika usajili wake. Kwa hiyo tukiangalia Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, tukiangalia idadi ya wachezaji wa kigeni pale, unaona kama kuna panga litawahusu au kuna pangua pangua itawahusu baadhi ya wachezaji wa kigeni pale. Kwa hiyo ni wewe kusubscribe na kulike na kucomment ili uendelee kupata habari mbalimbali zitakazojiri za kimichezo hapa Tanzania.